It's a throwback Thursday. Nachukua muda huu kuweza kukaribisha ndani ya benchi la ufundi la TV3. I'm Happy Moji, also known as La Chika Sheri. Bwana, Biashara Mara wamekuwa na mizunguko mingi sana. Unajua kwa sababu gani? Walitakiwa waondoke tangia Jumatatu, mara visa imekosekana, mara sijui kitu gani kimekosekana, lakini wanasema wataondoka siku ya leo, lakini pia siku ya leo wataondoka, watafika kesho, ambapo siku ya kesho wanafika masaa machache kabla ya mchezo wao kuanza. Je, unategemea Biashara United watafanya kitu chochote cha tofauti katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mwaka huu, ama ndo vile basi wameenda kushiriki na watarejea hapa nyumbani? Lakini pia tutagusia kuhusiana na swala la waamuzi. Tumeona kulikuwa kuna malalamiko mengi sana katika misimu ambayo imepita, lakini sasa ofisa mtendaji wa bodi ya ligi Almas Kasongo anakuambia kwamba wataleta vifaa ambavyo vitahakikisha kwamba waamuzi wanaenda kutoa maamuzi ambayo yako sahihi. Karibu ungana nami ndani ya benchi la ufundi kuanzia sasa mpaka itakapotimu saa 12:30 za jioni. Tuanzie moja kwa moja mkoani Morogoro, mji kasoro bahari, ambapo timu ya Dodoma Jiji imeweka maskani yake huko kwa ajili ya kupiga kambi kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa mwaka 2021 2022. Tunataka kujua kambi iko kule, je, kuna wachezaji wowote ambao wanakosekana ndani ya kambi mpaka sasa? Kuna mchezaji yoyote ameweza kuumia kwenye mazoezi? Lakini pia wako kule, kuna timu nyingi tunasikia Yanga sio amecheza mechi ya kirafiki na Friends Rangers, mara Simba amecheza na Coastal Union. Mbona Dodoma Jiji wamekuwa kimya sana? Basi huyu hapa afisa habari wa klabu ya Dodoma Jiji Moses Mpunga akielezea ni kwa namna gani kambi yao inaendelea huko mji kasoro bahari mkoani Morogoro.
Maandalizi yanaendelea vizuri, bado tuko kambini, tuko Morogoro mji kasoro hapa, tumeweka kambi na kama mipango itakwenda kama tulivyopanga au kama ratiba haitabadilika, tunatarajia kuvunja kambi Jumamosi au Jumapili, yani weekend hii. Lakini kimsingi kikosi kiko vizuri, wachezaji wameshaanza mazoezi, zile program maalum sasa kwa ajili ya maandalizi. Tulikuwa na wiki mbili za kurejesha fitness kwa wachezaji. Kwa upande wa gym tunashukuru tumeshavimaliza na tayari wamesha gain fitness, wako vizuri, miili imefunguka na mwalimu ameanza zile program zake sasa uwanjani, na tumeona mabadiliko makubwa sana ya kikosi. Kwa kumshukuru Mungu ni kwamba 90% ya kikosi chetu kila mchezaji ana uwezo wa kuanza kwenye first 11. Kwa hiyo mwalimu wetu atakuwa na kazi kubwa sana kwenye msimu ujao. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba maandalizi yanaendelea, tuko sehemu nzuri, tuko salama, hakuna injury yoyote ambayo tumeipata mpaka sasa, na wachezaji wote tayari wako kambini tayari. Kimsingi target ni kupata michezo ya kirafiki kwa sababu wa ligi inaanza mwezi wa 9 mwishoni na hizi ni tarehe za mwanzoni, kutakuwa na muda kidogo mrefu wa kuweza kupata mechi za kirafiki. Wiki hii tunaweza tukawa na mechi ya kirafiki moja au mbili, tutawajulisha ni timu gani ambayo tutaanza nayo, lakini nadhani baada ya kutoka hapa tunaweza kwenda baadhi ya mikoa kwa ajili ya kupata zile mechi za kirafiki. Kwa hiyo tunaendelea kuhakikisha kwamba maandalizi yanakuwa ni mazuri ili tuweze kuwa vizuri msimu ujao.
Moses Mpunga ameelezea ni kwa namna gani kambi yao inaendelea, wachezaji wao wote wako salama fiti kalikito. Wanasema msimu uliopita walinusurika hivi chupu chupu waweze kupata ile tiketi ya kuweza kushiriki michuano ya kimataifa, lakini katika msimu huu wanatarajia kwamba wataipata hiyo nafasi. Lakini pia wachezaji wako fiti, lakini wanatarajia kwamba watakamilisha kambi yao huko mkoani Morogoro. Weekend hii hapa watarejea Dodoma, na hapo sasa wataanza kutafuta mechi za kirafiki. Mtaanza kuwasikia sasa kikosi cha Dodoma Jiji kimecheza na timu fulani, kikosi cha Dodoma Jiji kimecheza mchezo wa kirafiki na timu fulani, lakini pia zimebakia siku chache mtaanza kuona makali ya kikosi kipya cha Dodoma Jiji Walima Zabibu ambao maskani yao yako pale mkoani Dodoma. Sasa ni wakati wa kwenda kuhamia na kuhamisha macho na masikio kuweza kumsikiliza ofisa mtendaji wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara Almas Kasongo. Almas Kasongo anazungumzia kuhusiana na tatizo ambalo waamuzi wengi linawakumba. Tumeona wakiwa wanafanya maamuzi ambao sio sahihi mara nyingi, lakini pia wamekuwa wakikosea makosa madogo madogo. Najua wanapokuwa uwanjani waamuzi wanatakiwa wafanye maamuzi ndani ya sekunde 3. Yaani mpira umechezwa, Limetokea kosa, basi ndani ya sekunde 3 mwamuzi awe tayari ashatoa maamuzi yake. Kwa hiyo katika hayo yote malalamiko ambayo yameweza kutokea, klabu ya Yanga ililalamika, Kagera tulisikia wamelalamika, timu nyingi nyingi zilionekana zikilalamika kuhusiana na maamuzi ya waamuzi, lakini pia mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu Tanzania walikuwa wanalalamika sana kuhusiana na baadhi ya maamuzi ya waamuzi ambao wanateuliwa na bodi ya ligi kuweza kushiriki ama kuchezesha michuano ya ligi kuu Tanzania bara. Sasa Almas Kasongo, ofisa mtendaji wa ligi kuu Tanzania bara, huyu hapa akiongelea ni kwa namna gani ambao wamejipanga kuboresha namna ambavyo vifaa watavitumia waamuzi hawa katika msimu wa mwaka 2021 2022.
Lazima usaidiwe na vyombo, na vyombo ndio hivyo VAR, vyombo ndio hivyo goal line technology, vyombo hizo communication tools. Itoshe kusema kwamba katika msimu ujao hatutoweza kuwa na VAR, hatutoweza kuwa na goal line technology, lakini tutakuwa na hizo communication tools kwa ajili ya kuwawezesha waamuzi wetu kuweza kuwa na mawasiliano pale ambapo mwamuzi mmoja ameona kitu ambacho ni tofauti ambacho mwamuzi mwingine. Kama bodi tunaona njia bora zaidi ya kuweza kuendea huo uwekezaji wa hizo VAR na goal line technology ili ifike sehemu tupunguze hizi changamoto za waamuzi, tuwasaidie waamuzi wanapokuwa wamepewa majukumu yao ya kusimamia sheria 17, basi waweze kusimamia kama sheria zinavyosema kwa usaidizi wa hivyo vyombo.
Almas Kasongo ameelezea kuhusiana na namna ambavyo wataboresha hata vifaa vile ambavyo wanavitumia uwanjani kwa waamuzi, lakini pia kumekuwa na malalamiko katika kamati ya masaa 72. Mara nyingi sana maamuzi ambayo yanatolewa katika kamati hii huwa hayawi ndani ya hayo masaa 72. Mara nyingi maamuzi yanakuwa yamechelewa zaidi kuliko jina ambalo kamati hii ya masaa 72 imepewa. Kwa hiyo Almas Kasongo anaelezea ni kwa namna gani hasa sasa wamejipanga katika msimu huu wa mwaka 2021 2022 kwamba watahakikisha maamuzi yote ambayo yanatolewa na kamati ya masaa 72 kwamba yanakuwa ndani ya muda. Yaani mchezaji amefanya kosa fulani, basi watahakikisha ndani ya muda wa masaa 72 basi kauli imeshatoka, na kama ni kirungu ameshapigwa, lakini pia kama hana hatia basi atakuwa hajapata adhabu yoyote. Kwa hiyo huyu hapa Almas Kasongo, mtazame akielezea kuhusiana na swala hili la kamati ya masaa 72.
Taratibu uliokuwepo ni kwamba kila baada ya mzunguko kamati lazima ikae iweze kupitia taarifa mbalimbali za makamisa wa michezo ili kuweza kufanya maamuzi kwa yale watakayokutana nayo katika hizo taarifa. Kwa unaweza ukaona kwamba katika msimu uliopita kila baada ya mzunguko kamati ilikuwa inakaa inafanya maamuzi. Msingi wake mkubwa ni umejielekeza kwenye haki zaidi. Unaweza usifanye maamuzi baada ya mizunguko mitatu, lakini ukija kufanya maamuzi unakuja kumwadhibu mchezaji ambaye hakupaswa kucheza katika ile mizunguko mitatu iliyopita. Kwa hiyo kama bodi tumeliona hilo, kwa hiyo tuna speed hapo pale ambapo kutapokuwa mizunguko imekwisha, basi tunaitisha kikao, kikao kinakaa, kinafanya maamuzi. Kwa ni matarajio yetu katika msimu huu tunaouendea, kila baada ya mzunguko kamati itakuwa inakaa kuweza kufanya maamuzi, kuweza kupokea hizo taarifa za makamisa wa michezo na kuzijadili na kufanya maamuzi. Msingi wake mkubwa ni msingi wa haki. Msingi wake mkubwa ni kuona sasa kunakuwa na uwazi, kunakuwa na usimamizi wa hiyo kamati kama kamati yenyewe inavyojieleza.
Tukae mkao wa kula. Ukiona mchezaji wa timu yako amefanya tukio fulani, basi jua kamati ya masaa 72 inawaangalia kwa jicho la tatu. Lakini pia katika mojawapo kanuni ambazo zimeboreshwa katika msimu huu ni kuhusiana na kanuni ile ya masuala ya kishirikina. Tumeona misimu iliyopita ilikuwa inachukuliwa kama kawaida kawaida hivi, mtu atapigwa faini 500,000, Viongozi wenyewe walikuwa wanalalamika kwamba bwana, ukimwambia msipitie mlango fulani tutawapiga faini, anakuambia 500,000 bwana, hata bouncer mlangoni anakuambia we acha wapite, hiyo 500,000 tutailipa. Lakini sasa hivi kanuni hiyo imewekewa masharti magumu na faini yake ni kuanzia milioni 1 mpaka milioni 10. Kwa hiyo klabu zijiandae katika hilo. Ukiona timu yako imefanya mambo ama viashiria ambavyo vitaonekana kwamba ni masuala ya kishirikina, basi jua ban ama faini ya kati ya milioni 1 au milioni 10 itahusika. Kwa hiyo kama uko tayari kutoa milioni 10 10 hizo katika kila mechi, basi ujue TFF nao kupitia bodi ya ligi wako tayari kuweza kuhakikisha kabisa kamati ya masaa 72 inakaa na kupitisha faini hiyo kwa klabu yako, na wewe utakuwa na kizaazaa cha kuweza kulipa. Kwa hiyo hao ndo mambo ambayo yanajadiliwa kuelekea msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara, msimu wa mwaka 2021 2022. Lakini pia mpaka sasa watu tunajiuliza, jamani, ratiba inatoka lini? Tunajua kwamba ligi itaanza tarehe 29 ya mwezi wa 9, lakini pia mchezo wa ngao ya jamii kati ya Simba dhidi ya Yanga utachezwa tarehe 25 ya mwezi wa 9. Lakini watu wanatamani sana kuona hasa kalenda ya msimu wa mwaka 2021 2022, na bodi ya ligi waliahidi kwamba ndani ya wiki hii tayari watakuwa wametoa kalenda hiyo. Lakini hapa hapa ndani ya benchi la ufundi utapata kujua, tutamtafuta Almas Kasongo aweze kutuelezea kiundani ratiba ataitoa lini, lakini pia kuhusiana na swala la mdhamini mkuu wa ligi. Tunajua kampuni ambayo ilikuwa inahusika kupewa jina ama kuhodhi ile jina ya title ya Ligi Kuu Tanzania Bara ilijiondoa kwa sababu mbalimbali zikiwemo kusema kwamba kampuni hiyo imeweza kupata hasara. Kwa hiyo sasa bodi ya ligi ikasema inajipanga kuweza kuhakikisha kwamba anapatikana mdhamini mwingine, na wakasema hata hilo pia watatuambia ndani ya wiki hii. Kwa hiyo timu ya benchi la ufundi itafanya kile iwezalo ili kuhakikisha kwamba wanapata majibu sahihi kuhusiana na ratiba, lakini pia kuhusiana na huo mchakato wa kuweza kumpata mdhamini mpya ambaye atachukua sasa jina la Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Tumezungumzia hapo mwanzo, nilikupa kidogo kionjo kuhusiana na timu ya Biashara United yenye maskani yake huko mkoani Mara, ambapo timu hii ilitakiwa iondoke mwanzoni mwa wiki hii kwa sababu siku ya kesho ana mchezo dhidi ya FC Dikiri yenye maskani yake huko nchini Djibouti, mchezo ambao ni wa kwanza, raundi ya kwanza katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini tangu Jumatatu kumekuwa na kona kona nyingi, mara sijui visa zimechelewa, mara sijui ukata ndio unawasumbua Biashara United, mpaka kufikia hatua kwamba walisema watasafiri jana, jana nako ikashindikana. Mambo yamekuwa ni mengi, lakini uongozi wa Biashara United unasema kwamba siku ya leo ndio siku ambayo rasmi sasa wataondoka hapa nyumbani Tanzania na kuanza safari ya kuelekea huko nchini Djibouti, ambapo wataenda kukutana na FC Dikiri. Katika mchezo huu mpaka sasa walikuwa wanasema kwamba wataondoka leo majira ya saa 10 jioni, lakini ukipiga hesabu wakiondoka leo majira ya saa 10 jioni, na maana mpaka wafike nchini Djibouti itakuwa ni kesho, na siku ya kesho majira ya saa 10 ndo masaa ambayo wanatakiwa wawe uwanjani tayari kwa kipute kuanza kuchezwa kati ya wao dhidi ya FC Dikiri. Lakini tuangalie athari ambazo wanaweza kuzipata wachezaji, kwa sababu mnafika labda mmefika usiku, hamjapata muda wa kupumzika, lakini pia hamjapata muda wa kutosha kuweza kufanya mazoezi, lakini pia kikosi hakijapata muda wa kuweza kuzoea mazingira. Kama Djibouti kuna baridi majira ya mchana, huku mmezoea mnacheza wakati wa joto, itakuwaje? Lakini je, wachezaji hawatopata fatigue kwamba wametoka katika safari ambayo hawajapumzika kwa muda mrefu, lakini pia wanafikia kufika tu uwanjani? Lakini hili litakuwa ni somo kwa timu nyingine ama vilabu vingine ambavyo vitakuwa vinajua kabisa kwamba msimu labda utakaoanza ama mwezi wangapi hapo nitakuwa na nafasi ya kuweza kushiriki katika michuano ya kimataifa. Hivyo inabidi ujipange vizuri kwamba ni hela huo umeandaa, kama ni kikosi kupata visa huo umeshaandaa, lakini pia masuala ya chanjo ya Uviko 19 kama ndo hilo pia linasumbua, basi uweze kuhakikisha kwamba mipango inakuwa sahihi ili pale ambapo timu inatakiwa kwenda sasa kucheza mechi zake iweze kwenda kucheza ikiwa haina mawazo yoyote Kuhusiana na masuala mengine ambayo yako nje ya uwanja. Lakini pia kikosi kinapojiandaa mapema kinakuwa kinapata nafasi basi ya kuweza kupata matokeo mazuri ambapo inakuwa ni faida kwa taifa letu. Tumeona timu ya Simba imeweza kuchangia pointi nyingi sana ambazo zimeweza kusaidia katika msimu huu tumeweza kupata kuingiza timu 4 katika michuano ya kimataifa. Na sasa tunatarajia kama Watanzania, Yanga, Simba, Azam pamoja na Biashara waweze kwenda kule washiriki ili waweze kutupatia pointi nyingi zaidi ili timu nyingi ziweze kuwa napata fursa kila mwaka nchi ya Tanzania kuingiza timu 4, basi timu hizo ziwe zinabadilishana Biashara. Namungo alienda msimu uliopita, basi Biashara, basi na timu nyingine ziwe zinaenda. Hili ni benchi la ufundi la TV3. Basi kama uko hapo nyumbani kwako na unatumia kisimbuzi cha antena, basi ni channel namba 131, lakini kama unatumia dishi basi ni channel namba 197. Lakini kama hauko nyumbani, uko katika mishemishe zako, unaweza kutupata kupitia app ya Star Times On. Na hili ni benchi la ufundi la TV3, lakini pia benchi la ufundi la kujia kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 kamili mpaka saa 12:30. And I'm Happy Moji, also known as Lachika Sherin.